Baadhi ya Wakristo wengi wako na mtazamo mbaya kuhusiana na utajiri na pesa. Wengi wanadhani pesa zinatoka kwa shetani, ndiyo maana wako bize kushughulika sana na kusali kuliko kufanya kazi kwa bidii na kutafuta pesa. Wamesahau kuwa fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Hii ndiyo sababu kubwa inayowafanya walokole wengi kuwa masikini. Na nukuu mafundisho, unahubiri mara nyingi sana hapo. Nionyeshe mlokole ambaye ni bilionea. Prophet, hapo ulikuwa unamaanisha nini sana sana?
Sasa hapa si wanataka kwenda mbinguni.
Okay.
Hawa wamefunzwa kwenda mbinguni. Labda watafute hela, wanataka kwenda mbinguni.
Aha.
Alafu wanawasahau wachungaji wao wanaowapeleka mbinguni, wana magari mazuri, wana nyumba nzuri. Sura ya kiongozi ndo sura ya anaowaongoza. Sura ya kiongozi ndo sura ya anaowaongoza.
Okay.
Huwezi kuwa kiongozi wa dini umefanikiwa peke yako, waumini wako wote maskini. Wewe ni kijeshi, tunasema unajichukulia fedha kwa njia ya udanganyifu wa dini.
Shambulio la aibu juzi kuna
Juzi afande alikuwa anatuambia shambulio la aibu.
alikuwa anatuambia.
Sasa hili ni shambulio la aibu kwa Mungu. Afande IGP, kama unatufuatilia, kuna mashambulio ya aibu huko ya dini. Mtu anaambiwa uza nyumba, Mungu kanambia. Shambulio hilo. Sio shambulio hilo. Sasa baada ya hapo anaenda kulala wapi? Unamwambia auze nyumba, Mungu amesema. Kwa hiyo Wakristo wengi ni maskini kwa sababu viongozi wao hawataki kuambia ukweli katika hili. Unasali kuanzia asubuhi mpaka jioni, wiki nzima, utafanya kazi saa ngapi?
Fikra potofu.
Fikra potofu. Unakwenda kwenye mkesha mwezi mzima, fikra potofu.
Fikra potofu.
Unafanya kazi saa ngapi? Walokole wengi hawana kazi, hawana mabiashara makubwa, wanauza tenzi za rohoni na vinanda.
Yeah.
Unamwambia uza nguo hizi hapa. Siwezi kuuza nguo fupi mimi, mtu akawe malaya. Fungua gesti, sitaki. Watu watazini. Yeye mwenyewe akisafiri anafikia gesti. Tena gesti zilizochoka, maana gesti hizi nzuri huwezi kukuta shuka chafu. 5 star huwezi kukuta shuka chafu.
Anakuambia guest pachafu, inategemea na guest gani aloenda.
Gesti 7,000.
Tulia.
Gesti 11,000.
Iko wapi hiyo?
Zipo. Gesti taulo linasimama hivi. TV haiwaki, inapigwa kofi ndo inashtuka. Pa! TBC hiyo. Drawer ifunguki.
Unaitoa maji kwenye ndoo.
Naitoa maji kwenye ndoo. Choo, shimo la choo limejaa. Sinki limepasuka. Naweka kalio upande upande hivi. Sinki jeusi. Alafu nakuta na sabuni imetumika iko nusu.
Mnaachana.
Naachiana 11,000. Feni inapiga kelele haijawahi kutokea. Pa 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 pa. Kwamba maliza ondoka ndakuua. Feni inakupa taarifa mapema.
Hapana.
Sasa
Ana haki kweli kukataa kufanya biashara hivyo.
ana haki ya kukataa kufanya biashara. Kwa hiyo supermarket
Yeah.
unaposema supermarket maana yake we need everything we need in your supermarket. Hitaji lolote tunalolitaka la matumizi yoyote tunatakiwa tulipate ndani ya nini? Ya supermarket. Sasa wewe vitu adimu viweki mle, unasema dhambi, weki pombe, kuna sigara mle kwenye supermarket. Umeelewa vizuri? Kuna vitu vingi yani kwenye supermarket. Wewe unasema hivi staki, hii staki, hii staki. Sasa ndio biashara nataka hivyo. Sasa ukiwafundisha watu wanasema hapana, biashara ya kuzimu hiyo. Facebook yako hiyo. Hiyo Facebook unaotumia yako. Instagram ni ya nani?
Nasikia wanasema kina Jay.
Wanasema sasa wanasema sema huko sijui Jay-Z sijui nani.
Nasema sema.
Sisi hatujui, sisi tunasikia wenyewe tunasikia tu wanasema sema. Sasa Jay-Z ni
Pole.
kwa hiyo Jay-Z kaokoka yule. Watakumbuka tu ya maneno one day.
One day.
One day watayakumbuka ya maneno.